Mwanamume, zingatia haya kwa ajili ya afya yako. Kama ulikuwa hujui, na wewe una haya lazima yakupate. Namba 1, chunga msongo uliopitiliza, unaua kabla ya wakati. Niliwaambia nikiwa hapa juzi ya kwamba takwimu inaonyesha asilimia kubwa ya watu ambao wanapata kiharusi wanaume wanaongoza. Ni kwa nini? Ana jambo lake moyoni, na tulishaambiwa hakuna kulia, mwanaume kulia ni aibu, wakati kulia ni dawa. Ndio unakuta hata kwenye msiba mwanaume akishikwa na machozi sana, anachukua koti lake, angalau anafanya nini? Anaficha au anaingia mahali, kwa sababu aliambiwa kulia ni nini? Ni aibu, haiwezekani mwanaume kulia, lakini kulia ni dawa. Ni Japani na India wana klabu za kulia. Yaani ukifika hapo hujawahi kulia, wanakuambia lipia, ingia hapo. Kuna watu wako hapo wanaendesha hiyo therapy, utalia tu. Jambo la pili ambalo linamaliza sana wanaume kwa habari ya msongo, hatuna tabia ya kushirikisha matatizo yetu, tunapambana wenyewe. Unajisikia ni aibu kusema kwamba nimekwama mahali fulani, nahitaji msaada. Unaona kama vile umejishusha hadhi. Lakini sikizeni niwaambieni, kama kuna sehemu nzuri ya kuondoa msongo wako ni kwa mkeo. Ndio sehemu ya kufika, elezea mizigo yako yote hapo. Lakini kama imekushinda, tafuta rafiki ambaye unasema huyu ninamwamini, ijapokuwa, sikiliza, japokuwa ya kwangu, usimwamini binadamu kwa 100%. Rafiki wa kuaminiwa kuliko wote ni Yesu Kristo. Nawaambia ndugu zangu, mambo yakikuzidi, jifungie chumbani kwako, piga magoti, ona kama vile Yesu yuko mbele yako, msimulie. Haleluya. Ongea naye. Msongo uliopitiliza ni hatari. Jang Desai anasema hivi, ni daktari huyu, anasema homoni za ukuaji kwa mwanaume hupungua polepole baada ya umri wa miaka 20. Kufikia umri wa miaka 40, wanaume wengi huhifadhi nusu tu ya homoni zao za ukuaji, na kufikia umri wa miaka 80 kwa kawaida anabakiza 5% tu. Hujanielewa? Vile vichocheo vya ukuaji vya mwanamume, wanaume tupungiane mkono. Ukifika tu miaka 20 vinaanza kudrop. Ukifika miaka 40 ndio vinakimbia. Ukifika miaka 80 umetunza 5%. Mungu ni mwaminifu sana. Maana mzee wa miaka 80 hatutarajia azalishe mtoto. Kwa hiyo ndio maana inashushwa mpaka 5 ndio zinabakia peke yake. Na ni mara chache kusikia mwanamume anakwenda hospitali kupima hormone balance. Wanawake ndio kaangalie homoni zako. Wanaume wanasema sisi huwa hatuna hiyo shida. Lakini ni kweli ipo. Sikiliza yafuatayo na kugusia machache, mengine atakusaidia uende kufanya utafiti wa kutosha. Namba 1, kuna kichocheo cha kiume kinaitwa testosterone. Ni muhimu sana, huyu ndiye mfalme. Huyu ndiye anafanya wewe uitwe baba. Ukiona vile vibeberu, wale wafugaji ndio wanaonielewa. Kibeberu kuna umri kikifika kinapiga kelele sana. Ile homoni ndio inazalishwa kwa wingi wakati huo. Lakini umri huu ukifika tu inaanza kuporomoka taratibu taratibu taratibu. Na tumedanganywa vya kutosha. Kama palivyo na Bushloya, kuna Dr. Bushi, sijui ni Bushi doctor. Yaani wale madaktari wa mitaani taani wale, anakuambia wewe ukisikia hivi tafuna hii, ukisikia hii unadhuru mwili wako, nenda kwa daktari aliyehalalishwa. Haleluya. Chunga testosterone yako ikae vizuri kabisa. Estrogen ni homoni muhimu ya kike, lakini pia tunayo. Ndio maana yani tungeliachiwa sisi tusiwe na hiyo homoni ya kike tukabaki na hii moja tu, tungekuwa mababe kama simba. Lakini hiyo nayo inakuwepo, ina regulate tabia. Kwa hiyo unajikuta kuna saa naweka huruma kana kushika kama mama, lakini ikizidi tu yule mwingine anashuka, yule mwingine akishuka, kuna hulka ya kiume inaanza kupotea. Lakini kuna kemikali muhimu inaitwa nitric oxide ambayo inahusika na mtiririko wa damu, ni muhimu sana. Ndiyo sababu wote wanaume wote, mazoezi au kazi ambazo zinachangamsha mwili wako si swala la mjadala. Fanya.
Tembea dakika 20 angalau, dakika 30 tembea. Kama unaweza kufanya mazoezi mazito angalau kidogo ya kunyanyua vitu, kupiga push up, fanya hivyo. Unayeweza kwenda kulima, nenda kalime, ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Haleluya. Sasa wakati mwingine ile stress ambayo mtu anakuwa nayo inasababisha cortisol hormone inakuwa juu. Inapokuwa juu, testosterone nayo inashuka chini. Inaposhuka chini, unajikuta mambo hayako sawa sawa. Ukiona mambo hayako sawa sawa, usijidai wewe ni daktari, nenda kamuone daktari, atakuelekeza vizuri. Mshirikishe Mungu katika changamoto yako. Haleluya. Mshirikishe Mungu. Lakini sikia hii, lishe mbaya na kukaa sana. Lishe mbaya na kukaa sana. Tunaposema kukaa sana tunamaanisha nini? Kukaa kwa muda mrefu, madhara yake ni sawa na mtu anayevuta sigara. Kama umenielewa nipungie mkono. Narudia, hatujaumbwa kukaa sana. Tumeumbwa kufanya kazi. Kama wewe ni mtu ambaye umekaa tu, unafikiri ndio dili, unajimaliza. Wale mnaofanya kazi ofisini, jiwekee utaratibu, angalau baada ya lisali moja, nyanyuka, zunguka pale. Zunguka tu, zunguka, inatosha. Katika mazoezi ambayo mimi nayapenda kuliko yote, ikikupendeza na wewe fuata. Namba moja ni kutembea. Ila nikiwa Upareni sifundishi kitu. Sasa unamwambia Mpare atembee aende wapi? Shambani anaenda huko. Na anapanda na madebe mawili ya mahindi. Alafu namwambia Mpare fanya mazoezi. Ya nini? Lishe mbovu. Watu wanakula ovyo, chips, vitu rahisi rahisi hivyo, wanasema vyakula vya haraka. Lakini kula kulingana na aina ya kazi unayofanya. Wewe ni wa kompyuta, unakula milo mitatu. Kazi yako ni ya kompyuta, milo mitatu ya nguvu. Usiku unasema siwezi kulala hivi hivi, nitahesabu. Hakuna. Na ndugu zangu wa Afrika mlioko hapa, sikilizeni, hii ni ya kwetu. Turudi katika lishe ya babu zetu. Dr. Mark Hyman aliulizwa swali hili, nipenda majibu yake vizuri sana. Alikuwa daktari wa Bill Clinton. Akaambiwa, "Dokta, ni lishe gani ambayo unasema hii mtu ale?" Anasema ile ambayo babu wa babu yako akifufuka anakifahamu chakula. Simple. Lakini angalia kizazi cha leo, pizza. Babu yangu mimi akifuka leo ambie kuna pizza. Kwa nini tusikumbwe na hayo? Usili.